JasusiTV imefanya kazi kubwa ya kukutengenezea muhtasari wa hotuba press conference ya Balozi Humphrey Polepole aliyoifanya jana. Sasa kulikuwa na changamoto kadhaa kuhusiana na press conference hiyo. Kwanza, ilikuwa ndefu sana. Jumla ya muda uliotumika ni masaa 3 na dakika 16. Sasa kwa changamoto za bando, lakini kutokana na shughuli na pilika, ni vigumu kwa kweli mtu kusikiliza hotuba au press conference ya masaa 3 na dakika 16. Hata hivyo, JasusiTV imefanya jitihada kubwa na kuweza kupata pointi 11 katika hiyo press conference ya masaa 3, na hapa inawasilishwa kwa dakika chache tu. Changamoto nyingine ni kwamba mitandao miwili ya kijamii, yani YouTube na Facebook, ambayo ndio ilikuwa ikitumika kurusha hiyo press conference, ilidhibitiwa na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo watu wachache tu waliopata fursa ya kusikia, lakini hata hao wachache waliopata fursa ya kusikia, wengi walilazimika kutumia VPN. Lakini hata kwa kutumia VPN, muda huo masaa 3 pia ulikuwa changamoto kwa watu wengi, hususan kutokana na changamoto kutokana na swala la bando na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna pointi 11 zilizoongelewa na Balozi Polepole. Pointi ya kwanza ilikuwa ni sababu za kujiuzuru. Hili alishawahi kuliongelea huko nyuma, lakini alieleza tu kwa kifupi kwamba aliamua kuchukua uamuzi wa kujiuzuru ubalozi si kutokana na uoga, bali ni ishara ya kupinga kimya kimya mwenendo wa chama chake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama uamuzi wa kufanya protest kwamba haridhiki na mwenendo wa chama, lakini pia serikali ndio akachukua maamuzi ya kujiuzuru. Na mnukuu hapa, anasema, sikujiuzuru ili nikae kimya, nilijiuzuru kama sehemu ya kusema mimi sikubaliani na mambo yanavyoendelea. Alisisitiza kuwa CCM na serikali hazitekelezi kwa dhati masuala ya msingi ya Watanzania. Alieleza pia kwamba alishirikisha familia yake kabla ya kuchukua uamuzi huu, na akasema kwamba ulikuwa ni mzigo mzito alioubeba kwa sala na tafakuri ya kina. Na mnukuu hapa anasema, nilishirikisha familia yangu nikawauliza, mkiwa bado mtanipenda nikiwa sio balozi? Hoja ya pili aliyogusia Balozi Polepole katika hiyo press conference yake ni kuhusu kukengeuka kwa CCM kutoka misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alizungumzia kwa uchungu mkubwa kuhusu jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyotoka katika maadili ya msingi yaliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na alinukuu nyaraka mbalimbali kama vile mwongozo wa TANU, pia kitabu cha Tujisahihishe kilichoandikwa na Mwalimu Nyerere, na ili kuthibitisha misingi ya uwazi, ukosoaji wa ndani na kutanguliza maslahi ya watu. Yaani kuonyesha kuwa misingi ya uwazi, ukosoaji wa ndani na kutanguliza maslahi ya watu imekufa huko CCM. Yaani CCM kwa sasa haiwekei mkazo katika uwazi, haiwekei mkazo katika ukosoaji, hairuhusu ukosoaji wa ndani, lakini pia maslahi ya watu yametelekezwa. Na mnukuu hapa, CCM imegeuka kuwa kikundi cha visingizio, rushwa, vitisho na ujanja. Uongozi usiotokana na watu bali kwa njia za hila na rushwa haukubaliki. Anasema uongozi wetu hauna budi utokane na watu wa nchi hii, bila rushwa, bila vitisho au ujanja ujanja wote ule. Kadhalika alieleza kwa uchungu jinsi ambavyo CCM imeacha kuwa taasisi ya umma na kugeuka kuwa taasisi ya kifamilia ya marafiki wake na waume wa watu walioko madarakani. Na mnukuu hapa, leo ukitaka uteuzi, angalia uko karibu na nani, nani mke wake ni nani, nani baba yake ni nani. Hii sio CCM ya Nyerere, hii ni CCM ya kindugu na kifamilia. Tunaweka wake zetu, watoto wetu, wakwe zetu kwenye nafasi, kisha tunatarajia ufanisi. CCM si mali ya familia yoyote, bali ni mali ya Watanzania wote. Tukiendelea hivi, wananchi wataitosa kabisa. Sasa hili limezungumzwa sana katika siku mbili tatu hizi baada ya CCM kufanya mchujo wa awali na kutangaza majina ya watu waliopitishwa katika nafasi mbalimbali. Katika orodha hiyo kuna majina ya ndugu za viongozi mbalimbali wakuu wa kitaifa kama familia ya Rais Samia Suluhu Hassan, kuna mwanaye, kuna mkwewe, kuna mdogo wake, familia ya Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, watoto wake watatu, Pia kwenye kwa hiyo kuna idadi kubwa ya hata majina yaliyopitishwa. Kuna ndugu za wabunge, wake za wabunge, familia ya Rais mstaafu Kikwete, kuna mkewe, kuna mwanaye. Haya yamezua mjadala sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu kufahamu kuwa hawa ni Watanzania, wana haki ya kuwania, lakini taswira inayopatikana sio nzuri, inaonyesha kwamba uongozi sasa ni kama kitu kinachoendeshwa kifamilia. Kwa hiyo kingine ambacho alizungumzia Balozi Polepole ni upendeleo na kuvunjwa kwa taratibu kuelekea mwaka uchaguzi wa huu wa mwaka 2025. Alifichua kuwa kikao kilichoitishwa kwa ajili ya kupitisha majina ya mwenyekiti, mgombea nafasi ya urais na mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba ulifanywa kinyemela, huo mchakato ulifanywa kinyemela ili kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan. Anasema hakukuwa na fomu za kugombea, hakukuruhusiwa kuwa na wagombea wengine, yani ili kuwe na ushindani. Lakini pia kulikuwa na utaratibu wa kuwa na wadhamini na kwamba hakukuwa na yani utaratibu mzima wa jinsi ya kupata wagombea ulikiukwa. Akasema huyu ni mgombea tofauti kabisa na wagombea wote wa CCM katika kiti hicho, kwamba ambao walifuata taratibu za jinsi ya kupata hizo nomination. Anasema mkutano ulijigeuza, tumepata mgombea na mgombea mwenza, hakuna utaratibu wa kuchukua fomu wala kupata wadhamini kama sheria inavyoelekeza. Unaona mtu mmoja tu kanyosha mkono, huyu awe rais, tunakubaliana pale pale. Akaenda mbali zaidi na kuongelea kuhusu uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni pointi ya 4. Alimtaja Rais Samia Suluhu Hassan kama kiongozi mwenye hulka ya upole, upole wa kupita kiasi, jambo ambalo halifai katika mazingira ya sasa ya kitaifa, hasa kutokana na changamoto mbalimbali zinazoikabili Tanzania. Alisema taifa linahitaji mtu mwenye bakora mezani, si kalamu ya kisiasa. Na hapa namnukuu, anasema Samia ni rais mpole sana, asiye na mkono wa bakora. Tanzania inahitaji rais mwenye bakora mezani, sio kalamu kama Uswisi. Hapa anamaanisha kwamba kushamiri kwa matendo ya ufisadi na vitu kama hivyo yanahitaji kiongozi mkali, na akazungumzia kuhusu ripoti mbalimbali za CAG ambazo zimekuwa zikibainisha ufisadi mkubwa unaoendelea, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Jingine aliloongelea Balozi Polepole ni kuhusu ahadi zilizoshindikana katika ilani ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 2025. Aliorodhesha ahadi muhimu zilizotolewa na CCM mwaka 2020 ambazo hadi sasa hazijatekelezwa au zimekwama, na hapa nazitaja. Kuhusu umeme, alisema hakuna gridi ya taifa ya umeme iliyoimarishwa kama ilivyoahidiwa, na mnukuu, tuliahidi gridi ya taifa lakini mpaka sasa hakuna. Ukiona hakuna matokeo lazima mtu awajibike. Akagusia pia kuhusu maji, anasema hakuna gridi ya maji ya kitaifa licha ya ahadi ya kuunganisha ziwa Victoria, Tanganyika na ziwa Nyasa. Na mnukuu hapa, anasema ilani ilisema gridi ya maji hakuna. Tunasubiri mtu ajitokeze aseme ataifanikisha. Akagusia pia kuhusu afya, anasema hakuna kiwanda cha dawa za tiba asili licha ya ahadi na mafanikio ya awali, kwamba huko nyuma kulikuwa na mafanikio katika kuelekea kutengeneza hivi viwanda vya dawa zinazotokana na tiba ya asili. Pia akazungumzia kuhusu swala la kilimo na mbolea. Anasema mbolea imekuwa ni ghali na serikali imegeuka kuwa dalali wa mbolea. Na mnukuu hapa, anasema mbolea bado ni ghali sana na serikali imekuwa dalali wa mbolea badala ya kuzalisha yenyewe. Kuhusu miundombinu, anasema miradi mingi ya barabara haijakamilishwa na imekuwa ahadi hewa. Kuhusu viwanda, akasema kwamba hakuna utekelezaji thabiti wa viwanda vya bidhaa za afya au kilimo. Na katika sekta ya uchukuzi, anasema meli zilizoahidiwa katika maziwa makuu bado hazijajengwa. Pointi ya sita ni kuhusu ubadhirifu wa mali za umma bila uwajibikaji. Alieleza kwa kina jinsi fedha za maendeleo zinavyopotea bila uwajibikaji wowote. Alikosoa matumizi ya shilingi trilioni 9 ambazo licha ya kujenga madarasa hazikuleta mabadiliko ya maana kwa Watanzania. Na mnukuu hapa, trilioni 9 zilitumika bila ufanisi, hata madarasa yaliyosemwa, lakini fedha zimetumika ovyo, hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Kwa maana ya kwamba Ripoti mbalimbali za CAG zimekuwa zikieleza jinsi fedha za umma zinavyotapanywa, jinsi ufisadi unavyoshamiri, lakini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ikilaumiwa kwa kutochukua hatua stahili. Pointi ya saba ni kuhusu swala la dini na salamu, na hapa alikuwa anazungumzia hii salamu ambayo hasa muasisi wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan ya hii na Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Balozi Polepole alisema kwamba hii salamu na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiichanganya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo na asalamu alaikum ni kuchanganya madawa, kwa sababu hapa inachanganywa dini na siasa. Na akasema kabisa kuchanganya hili neno na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika salamu hiyo hiyo ambayo ina Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo na salamu alaikum ni kukufuru. Kwa hiyo akasema haya ni masuala ambayo aidha salamu iwe hiyo moja yanawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, isiingize mambo ya sala, au iwe salamu ambayo ina connotation za kidini ya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo na asalamu alaikum. Akasema hili ni la muhimu kuzingatia kwa sababu inachanganya dini na siasa, kitu ambacho viongozi hao wamekuwa mara kwa mara wakisema kwamba tusichanganye dini na siasa. Pointi ya nane aliyogusia ni kuhusu mabadiliko ya uongozi ndani ya CCM. Alisisitiza kuwa mwaka huu 2025 sio wa kuendeleza awamu iliyopo, bali kuzalisha CCM mpya. Yaani kwamba uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan unastahili uondolewe. Kwa kifupi, kwa mujibu wake, kwa utamaduni wa chama, Rais Samia Suluhu Hassan hastahili kugombea awamu mpya. Na mnukuu hapa, kwa utamaduni wa chama chetu mwaka 2025 tunabadili awamu, mtu mwingine aje na kasi na fikra mpya. Hii ni hoja nzito sana. Hoja ya tisa ni mabadiliko ya mara kwa mara ya viongozi kama kielelezo cha udhaifu wa uongozi. Yani hapa na kukosoa urais wa Rais Samia Suluhu Hassan. Anasema kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imekumbwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya viongozi wakuu, jambo linalodhihirisha kukosekana kwa uthabiti wa kiuongozi. Alitaja kuwa ndani ya miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia kumekuwa na mabadiliko ya wakurugenzi wa idara ya usalama wa taifa mara 4, makatibu na upande wa CCM makatibu wakuu wamebadilika mara 2, makatibu wa itikadi na uenezi wamebadilika mara 5, manaibu katibu wakuu CCM bara na Zanzibar wanafikia 4, makatibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa wamebadilika mara 3, makatibu wa organization wamebadilika mara 3. Kwa hiyo haya kwa mujibu wa Balozi Polepole ni ishara kuwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wa serikali kwa kigezo hiki cha idara ya usalama wa taifa kubadilisha wakurugenzi mara kwa mara na hayo mabadiliko ndani ya CCM, kwamba kwa mujibu wa Balozi Polepole kwamba ana udhaifu wa uongozi wa kwenye serikali na kwenye chama. Pia alizungumzia kuhusu, alisema kwamba mabadiliko haya hayaonyeshi ufanisi bali yanaakisi sintofahamu ya kiuongozi na mfumo wa hofu. Na mnukuu hapa, tumebadili wakurugenzi wa idara ya usalama wa taifa zaidi ya mara moja. Viongozi wakuu wa CCM nao wamekuwa wabadilishwa kama fulana. Huu sio uongozi unaojenga taasisi, ni uongozi wa taharuki, anasema Balozi Polepole. Jingine alilogusia ni kuhusu utekaji na ukatili wa kisiasa. Alikiri kuwa hata katika kipindi cha marehemu Magufuli kulikuwa na matukio ya utekaji, mauaji na vitisho vya kisiasa. Alilalamika kwamba serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan haikuchukua hatua yoyote dhidi ya uhalifu huo. Namnukuu hapa, wakati wa Magufuli na sasa wakati wa Rais Samia Suluhu Hassan kulikuwa na utekaji, yani wakati wa Rais Magufuli ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu, kulikuwa na utekaji, mauaji. Serikali haikuchukua hatua madhubuti, lakini mimi nilikemea hadharani mara kadhaa, video ziko mtandaoni. Kwa hiyo hapa kama najiondoa kwenye lawama kidogo, kwamba maana baadhi ya watu wanasema kwamba yeye alikuwa sehemu ya matatizo hayo yaliyopita huko nyuma. Pia alitoa wito wa kupatikana kwa mgombea mpya atakayekuwa na kasi ya kweli, sera mpya na maono mapya. Samia amewafikisha wananchi mahali fulani, lakini sio kiongozi wa awamu ijayo. Tunahitaji mtu mpya asiye na uoga na kubadilisha mfumo. Pia alisema kwamba yeye ni mwanafunzi wa viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Philip Mangula na Dr. Shein huko Zanzibar, na akaeleza kwamba kwa sasa anasimama kama mtu huru. Hii ilikuwa ni kuondoa hofu labda kuna watu wako nyuma yake Katika haya aliongea. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndiyo yote aliongea Balozi Polepole katika press conference ya jana. Una maoni gani kuhusu haya? Toa maoni hapo chini kwenye comment. Asante na kwa.